The 87% group of people hawana saa ya kula, hawana utaratibu. Kwao nyumbani hakuna saa ya maombi, kwao nyumbani, na hawatulii nyumbani. 87% group of people hawana plani yoyote ya kazi, watafanya nini ndiyo iwe nini. Hawa wanasema kuna watu Mungu amebariki na huwezi kupata isiyo yako. Walishatosheka na hiyo kidogo wako nayo, na wanasema ni Mungu. Si Mungu. Elewa, fedha na dhahabu ni za Mungu wa mbinguni, mali zote ni zake kwa watoto wake. Hawa hawana plani yoyote. Watoto wamezaliwa wako 7, 8, na uzuri wao wana ujuzi wa kulea watoto kuliko wale wengine. Wale wa 3% huzaa watoto wawili kama jiwa, watoto wawili. Hawa huzaa watoto 6 mpaka 9. Halafu unakuta kanyumba sio kakubwa, ni kama hii jukwaa imegawanywa tu hivi hapa na hapa, watagawa waweke pazia, watalala hapo. Watoto wamepangiwa pale na kitanda ya deka ati ni kwa orofa, wawili hapa na wawili hapa na wawili hapa, wanawekewa ngazi ya kupanda. Unatisha watoto, mnalala kwa ghorofa. Ni kulala kwa ghorofa ama ni mateso? Wewe fikiria saa 8 kunanyesha, saa 8 ya usiku, na katoto kako kule juu na kanatoka kwa ngazi, ulikapatia maharage jioni kakienda kulala, tumbo imelete fujo na nje kunanyesha, kashuke kwa orofa kaende msalani, na kachoo yao kako mita 50 kutoka kwa nyumba. Mateso. Wacha nikwambie, watoto ambao wamepitia maisha na hiyo kutokana na baba yao na mama yao, na si kupenda. The 87% group of people ni wengi sana kanisani, ni wengi kwa kila kanisa ni wengi sana, kwa hospitali ni wengi zaidi, yaani kwa kila mikutano na maeneo ni wengi sana wanapatikana na mateso ya ajabu. Hao ndio wanasumbua serikali zote za dunia wakitaka elimu ya bure. Niliwaambia juzi, wanataka elimu ya bure, na ikiwezekana wangepewa nyumba za kuishi za bure, na ikiwezekana wapewe mashamba ya bure, na ikiwezekana wapewe mikopo ambayo hawataitishwa haraka, ambao hawana hata plani ya kulipa. The 87% group of people wanaishi hivyo bila kuimprove maisha yao, wanaishi na kelele, lakini uzuri wao wakikutana wanafarijiana. Dada yangu, acha nikwambie, hata neno la Bwana linasema, hata Daudi alisema akamwambia Mungu, usinipe mali nyingi nisije nikakuchukia. Hii matajiri unaona hawataingia mbinguni. Unajua ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano. Wanajua hiyo mafungu yote inayosema hivyo. Sasa angalia saizi ya ngamia na uone tundu la sindano, uone kile unasema hakiko. Vile Biblia ilikuwa inasema ni tofauti na vile wewe mwenyewe unasema.